Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya Simba kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo fainali huku akiwa na bado mechi mkononi moja ambayo anatakiwa kwenda kucheza dhidi ya Raja Casablanca, Simba Sport Club wanawajibika kuweza kuja kukutana na klabu kubwa hapa nchini Afrika ambayo tunafahamu klabu hiyo ni Wydad Casablanca, ambapo klabu hiyo inatajwa kwamba itakuja kukutana na klabu ya Simba katika hatua ya robo fainali, ambapo Simba Sport Club ameweza kuwa nafasi ya pili akiwa na pointi 9, na endapo atashinda mechi ya kesho kutwa basi atakuwa na pointi 12. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa Clatous Chota Chama kwa kudai kwamba Raja Casablanca ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inaweza ikaifanya klabu ya Simba kuweza kupoteza mchezo huo, lakini pia ameishia hapo na kudai kwamba japokuwa wameshaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali, basi anaamini klabu ya Simba Sport Club itakwenda kupambana na Wydad Casablanca na wataweza kupata ushindi ikiwa ni kwamba wanahitaji katika kuvuka kwenda hatua nyingine ya nusu fainali. Mashabiki wameweza kufurahishwa na kauli hii ambayo ameweza kuitoa Clatous Chota Chama, ambapo wengi walikuwa na hofu na kudai kwamba huenda Simba Sport Club ikaishia katika hatua ya robo fainali kutokana na kwamba tunafahamu Wydad Casablanca imekuwa ni miongoni mwa timu kubwa Uarabuni, lakini pia imekuwa ikifanya vizuri ikiwemo kuchukua mataji haya ya kombe la shirikisho, lakini pia kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Clatous Chota Chama mara baada ya klabu ya Simba kutajwa kuweza kukutana na klabu ya Raja ya Wydad Casablanca? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.